Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kuhusu manabii na mitume, tumesema lazima uitakidi kwa manabii na mitume kwamba wana sifa nne tulivyozieleza: alfatana, as-sidq, at-tabligh na al-amana. Hizi ni sifa lazima zitapatikana. Kisha kuna sifa moja ni jaiz kupatikana, ndio beiti inayofuata, wajaizun fi haqqihim min aradi bighairi naqsin ka khafifi almaradhi. Ni yafaa kupatikana sifa moja, nayo ni nini? Al-a'radu al-basharia, mambo ya kuzuka ya kiubinadamu. Manabii yafaa kusifika nao, si lazima wala sio kwamba haiwezekani, yafaa, yaweza kupatikana nao, yaweza kupatikana nao, lakini bighairi naqsin, bila ya upungufu. Ka khafifi almaradhi, kama maradhi machache ama hafifu. Yapasa kila mwana mukallaf aitakidi kwamba manabii ni wanadamu ambao kwamba waweza kupatikana na vitu vya kiwanadamu kama njaa, kiu, maradhi, kuoa, kupata watoto, kuumia, kuwa wagonjwa, vile wanadamu wanavyopitia ile mambo. Kulala, lakini kulala kwao ni kwa macho bila ya kulala mioyo, nyoyo zao hazilali. Tanamu ainaya wala yanamu qalbi, kama Mtume alivyosema, yalala macho yangu lakini moyo wangu haulali. Na manabii wote ni hivyo hivyo. Na kufanya tendo lile la ndoa na wanawake, yote yafaa kupatikana kwa manabii. Lakini kama alivyosema aliyotunga, wajaizun fi haqqihim min aradhi, yafaa kupatikana kwao manabii min aradhin, kutokamana na mambo yenye kuzukia wanadamu, lakini bighairi naqsin, iwe ni bila ya upungufu ambao utawafanya watu wawakimbie wao wale manabii au mitume. Yani mfano nabii awe mgonjwa mpaka awe yakirihisha, au nabii awe mbaya mpaka awe watu hata kumuona, haifai hiyo. Ama upungufu ambao uko wazi wazi kwenye mwili wake, maradhi hafifu kwa wapata manabii, kama inavyosemekana kwamba Nabiullah Shuaib na Yaqub kwamba walikuwa vipofu. Naam, walikuwa vipofu, lakini kulikuwa na ghishawa tu kama pazia tu imepita kwenye macho yao, kisha Nabii Yaqub ikamwondokea. Lakini sio kwamba kipofu mpaka macho kuwa hakuna ama yakawa meupe, yani kitu chochote cha kumfanya atishe. Wako vile vile vizuri, wamezibika kidogo kutoona, kisha Nabii Yaqub akarudia na macho yake. Bali Shuaib, maqila inna Shuaiban kana dhariran la asla lahu, Nabii Shuaib haikuthibiti kwamba alikuwa ni kipofu. Na pia visa ambavyo kwamba watu wamezoelea kutoleana va Nabii Allah Ayub ambaye alipatikana na mtihani mkubwa, mtu kusema mpaka akawa na maradhi ya ngozi ya kutoka wadudu, lakini akasubiri. Si maradhi ya ngozi mpaka kutoka na wadudu, alikuwa mgonjwa, lakini si maradhi ya kumfanya watu wawe watakirihika naye ama watamkimbia ama watashindwa kumkurubia. Manabii haifai kuwa na namna hiyo. Kwa hiyo sisi ndio itikadi yetu kama Waislamu na kama mukallaf lazima itakidi. Ndio Mwenyezi Mungu alivyoeleza, wama arsalna qablaka minal mursalina illa annahum la yakuluna at-ta'ama yamshuna fil aswaq. Mitume wote waliotangulia wala chakula, waenda masokoni, wanunua vitu, wabeba, wanadamu. Walaqad arsalna rusula min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, walikuwa na wake, walikuwa na vizazi, walikuwa na watoto. Na kama Nabii Isa ilivyotajwa, kana yakulani ta'am, Nabii Isa kila chakula na mamake, ni wanadamu wao. Na tofauti yetu kama Waislamu na wengine ni kwamba sisi kuna mambo mawili tukielewa hii, wajaizu fi haqqihim min aradhi bighairi naqsin ka khafifi almaradhi. Manabii wana vitu viwili, wana basharia, wana khususia. Wana mambo ya kibinadamu kawaida watu wote wanao, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume, qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi. Lakini basharia usiangalie sana ubinadamu wa yule nabii ama mtume mpaka ukasahau khususia. Nayo gani? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, Yateremshwa wahi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kama sisi kwa kuwa ni binadamu, lakini si kama sisi kwa kuwa yeye ateremshwa wahi, sisi hatuteremshiwi wahi. Hapo ndo tutatofautiana na dini zingine ambazo kwamba manaswara walimpandisha Nabii Isa mpaka kwenye uungu, yani afratu, walipandisha, walitupa mipaka mpaka wakamfanya ni Mungu. Mayahudi wakawateremsha daraja manabii wao mpaka kuwafanya ni watu hawana maana kabisa. Hata mpaka sasa katika vitabu hivyo ambavyo ni vitakatifu, ukiangalia katika Agano la Kale na vinginezo, utaona wamsifu Daudi alikuwa alihusudu, sijui alifanya nini, Nabii Nuh sijui alifanya kitendo gani. Yani vitu ambavyo kwamba hata mtu wa kawaida hastahiki kufanya mambo kama hayo. Wao wasifu manabii walifanya hivyo. Hatuko kwenye daraja hiyo ya kuwateremsha hadhi mpaka kuwatukana, wala hatuko daraja ya kuwapandisha hadhi manabii mpaka kuwafanya ni miungu. Sisi ni umma ambao kwamba tuko kati na kati, twasema manabii ni binadamu, Mwenyezi Mungu amewatukuza. Hiyo ndo ufupi tunavyosema. Ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadhalul malaika. Hawa manabii ni maasum kama malaika walivyokuwa nini maasum, wamehifadhiwa kutokamana na madhambi, hawakosei manabii wala malaika, kama ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amehifadhi malaika. Na hawa aina mbili peke yake ya viumbe ndio Mwenyezi Mungu amewafanya ni maasum, amewahifadhi, hawafanyi madhambi wala haiwezi kutokamana kwao madhambi. Ndo katika aya kadha wa kadha Mwenyezi Mungu akiashiria hilo akisema wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, yani Mwenyezi Mungu ndio yomhifadhi. Wama kana linabiyin an yaghulla, nabii hawezi kukosea akafanya khiana ama mambo mengine. Walitusna ala aini. Kwa hiyo wao manabii na malaika wamehifadhiwa, ni maasumin, hawafanyi madhambi. Mbali na hao viumbe wote majini na wanadamu wafanya madhambi. Hakuna binadamu mwingine ama jini mwingine ambaye amehifadhiwa hafanyi madhambi. Binadamu waliohifadhiwa ni manabii peke yao. Wasokuwa wanadamu waliohifadhiwa hawafanyi madhambi ni malaika peke yao. Mbali na hao wote hakuna ambaye kwamba ni maasum. Lakini manabii pamoja kwamba wao maasumin kama malaika, wao manabii ni watukufu kushinda malaika. Kwa sababu ya dalili, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, wamewaamrisha malaika wamsujudie Adam, kuonesha kwamba wao wameamrishwa wamsujudie sijda ya kumtukuza, kwamba Adam ni bora kuliko wao. Kwa hiyo manabii ni bora zaidi kuliko malaika. Kisha hao manabii wenyewe na mitume watafautiana wao wenyewe, kuna baadhi ni bora zaidi kuliko wengine, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao mitume wamepandishwa daraja mbalimbali. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat wa laqad faddalna ba'dha an-nabiyyina ala ba'd, manabii tumewafadhilisha, mitume tumewafadhilisha baina yao. Bora zaidi katika manabii na mitume ni ulul azmi, yani ulul azmi manabii watano, wao ni bora kuliko manabii wote na mitume wote. Kama tulivyotangulia kusema kuna tofauti baina nabii na rasul. Watano nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa na Sayyidina Nuh. Hawa watano wao ni bora kuliko manabii wote na mitume wote, na kwa daraja zao ni kwa hivi tulivyowataja: Muhammadun, Ibrahimu, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun hum ulul azmi fa'alami. Hawa watano daraja ya juu kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baada yake ni Ibrahim, kisha ni Musa, kisha ni Isa, kisha ni Nuh, kisha baki ya manabii na mitume. Bora wao wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika kadhalika watafautiana, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'ani, Allahu yastafi minal malaikati rusulan, Mwenyezi Mungu mwenyewe achagua katika malaika wale ambao atawafanya wajumbe, wale ambao atawafanya bora kuliko wote, kukiwa Jibrili ndio mbora wao malaika wote, kisha akifuatiwa na wale malaika wakubwa wakubwa ambao kwamba tutakuja kuwataja hapo mbeleni. Kwa hiyo afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi, bora zaidi katika viumbe wote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, inshallah taendelea na beti zinazofuata.